Tushughulikie wananchi na tuanze na wale wananchi wako mashinani. Tukasema bottom up. Tukasema bottom. Mnakumbuka hiyo maneno? Ya bottom up, ya kuanzia hapa chini kusaidia wananchi ambao wako na hali ya kiuchumi ambayo ni ngumu, tunawasaidia kwanza kabla ya kushughulikia matajiri. Sio ya kusimama na kina mama wale wanauza mboga sokoni, kusimama na vijana wale ambao ni wachuuzi na watu ya bodaboda na mikokoteni. Tukasema hiyo ndio bottom up. Leo tuko hapa kwa sababu tuko na imani ya kwamba mwananchi aliye mashinani akipewa nguvu kidogo, tutabadilisha Kenya, kwa sababu kuna familia ambao watoto watasoma, na kama sio huo msaada hawangesoma. Tunajua ya kwamba vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana vikipigwa jeki na viongozi, hiyo vikundi vitabadilisha maisha ya familia nyingi. Watu ambao ni matajiri na wako na nguvu hawaoni maana ya program kama hii kwa sababu wameshiba. Lakini wale ambao mmekuja hapa vikundi mbalimbali, ila msaada kidogo mtapata, mimi najua ya kwamba hiyo msaada itawasaidia mupanue biashara yenu, mupate hela kidogo zaidi, muelimishe watoto na tujenge taifa letu la Kenya. Niguo kana tiguo? Niseme ya kwamba kila kiongozi, kwa sababu sasa uchaguzi ulikuwa miaka miwili na nusu, sasa imepita. Tuko na miaka ingine mbili na nusu imebaki. Kila kiongozi atoe report, progress report ya mahali alifikisha ahadi zake mpaka saa hii, na atueleze ile miaka imebaki miwili atafanya nini kumaliza ile ahadi bado haijatendeka. Si namna hiyo? Mbaito, si namna hiyo? Si mlichagua MCA na MP na governor na senator na rais? Hao watu wote, kila mtu atoe mahali amefikisha safari yake ya kutimiza ahadi ya wananchi, na aseme ile imebaki, ile plan ako nayo ya kutimiza. Kwa sababu miaka 5 ikifika, kila mtu atatoa ripoti yake kamili, full term report. Na ule ambaye atakuwa amefanya kazi nzuri, mwananchi atasema aendelee. Ule ambaye atazembea kazini, aambiwe atafute kazi ingine ya kufanya. Ni kweli si kweli jameni? Kwa hivyo, kwa niaba ya Rais William Ruto, mimi niko hapa kuwaambia ile hatua tumepiga mpaka sasa kama national government, na pia kuwaeleza ile kazi ambayo imebaki, vile tutaifanya tuikamilishe kabla ya uchaguzi, ili wakati tunarudi kwenu mutaangalia kazi yetu ambayo tulikuwa tumeahidi tukufanya. Mnajua ya kwamba siku ile ya kura ya 2022, wakati Rais Ruto ameapishwa, uchumi wa taifa la Kenya ulikuwa katika hali mbaya kwa sababu nchi yetu na dunia nzima ilikuwa imepata pigo la kiuchumi kupitia ule ugonjwa mbaya wa corona ama COVID-19. Nyinyi mnakumbuka corona mwaka wa 2020 na 2021? Hiyo corona, hiyo miaka miwili ilifunga uchumi wa Kenya na uchumi wa dunia. Hatukuwa tunafanya kazi, hakuna biashara ilikuwa inaendelea, mahoteli ikafungwa, magari ya usafiri ikasimamishwa, tukaambiwa tusitoke nyumbani na madaktari kwa sababu ya corona. Hiyo kufungwa kwa uchumi kwa takriban miaka 2 kuliathiri uchumi wa Kenya kwa njia ambayo haijawahi tokea tangu tujinyakulie. Ndio unaona saa ile rais anaapishwa, Bei ya unga ya ugali ilikuwa imepanda ikafika shilingi 250 kwa kilo 2. Na mnajua siku hiyo kulikuwa na maandamano kila siku ya sufuria, watu wakiweka sufuria kwa kichwa. Kweli si kweli jameni? Si ni kweli? 250, kwa sababu mwananchi wa kawaida ya 250, familia nyingi zitapata shida, watalala njaa. Si ni kweli? 250 hata ya 1000. Lakini wananchi wengi Kenya, hiyo bei ikakuwa iko juu. Serikali imefanya nini mpaka sasa? Vile tumefanya hii miaka miwili imepita, tumewezesha wakulima kupata mbolea ya bei nafuu, kwa sababu siku hiyo mbolea mfuko moja ilikuwa shilingi 7,000, saa ingine 7,500. Tumetumia pesa ya serikali kupunguzia mkulima bei ya mbolea, ikatoka 7,000 ikakuja 2,500. Kweli si kweli? Ili wakulima wengi wapate mbolea ya bei nafuu, walime chakula ya kutosha, tuwe na mahindi ya kutosha, bei ya unga iteremke. Kwa hivyo nataka kutangaza katika ile miaka miwili ambayo imepita, tumeweka bei ya pesa ya serikali kuleta chini bei ya mbolea, kupatiana mbegu kwa wakulima. Hiyo pamoja na bidii yenu kama wakulima na pamoja na baraka ya Mwenyezi Mungu ya kuleta mvua, hayo mambo matatu ndio yameondoa ile kisirani ya njaa, na ile bei ilikuwa 250 imeshuka kiasi, iko average 140 150 sasa, na bado tunakazana hiyo bei ipungue hata zaidi, ikuje shilingi 100 ama hata chini ya shilingi 100. Tuendelee na hiyo kazi ama tuachane nayo? Tuendelee tusiendelee jameni? Sio ndio kazi ya serikali? So hiyo ndio tunang'ang'ana nayo. We are struggling to bring further down the cost of unga. Siku ile ya 2022 bei ya mafuta ya petroli ilikuwa imepanda ikafika shilingi 217 lita moja. Tumekuwa tukitumia pesa ya serikali kujaribu kupunguza bei ya petroli ili mwananchi mashinani asiumie sana na gharama ya maisha isimpige sana, kupunguza makali ama uchungu wa gharama ya maisha. Kutoka 2022 mpaka sasa, miaka miwili, bei ya petroli imekuwa ikishuka kidogo kidogo kila mwezi, shilingi 2, shilingi 3, shilingi 5, shilingi 7, shilingi 3, shilingi 2. Kwa ujumla imeshuka kutoka 217 per liter, imeshuka kwa takriban shilingi 43, sasa iko 174, lakini bado tunakazana hiyo bei iendelee kuteremuka, mwananchi mashinani apate afueni. Tuendelee na hiyo kazi ama tuachane nayo jameni? Tuendelee tusiendelee?